Yep, Steve Nyerere atoa chozi kweli kweli baada ya Haji Manara kuhama katika timu ya Young African, taarifa ambayo imekuja kwa huzuni na moja ya watu ambao wameupokea huzuni huo akiwemo ni Steve Nyerere. E bwana, noma sana, imekuwa ghafla sana na hasa kwenye kipindi ambacho Simba na Yanga wanaenda kukutana watani hawa wa jadi. E bwana, kabla ya kupa taarifa hii kamili nilikuwa naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili tuwe na nguvu ya kukupa taarifa every day every day. Storyline tupo kwa ajili ya kukuhabarisha michezo na burudani kwa ajili yako wewe ndugu yangu msikilizaji wa kipindi hichi pendwa kabisa. Yep, kama unavyojua kwamba mashabiki wa timu ya Young African walimpokea Haji Manara kwa upendo wa dhati na wakaweza kumkubali kabisa kabisa. Jinsi ambavyo Haji Manara alikuja kuhamia timu ya Young African, watu wengi walienda kumsa support kwa kufollow, wengine wakawa wanamfuatilia, comment zikawa nyingi, likes nyingi, na mashabiki wa Yanga wakaanza kuonesha love yao kwa upande wa Haji Manara. Sasa mwisho wa siku, baada ya Haji Manara kutumikia nafasi ya usemaji kwa muda mfupi, akaweza kupewa bani ya kufungiwa na amefungiwa kwa muda mrefu sana. Sasa alivyorudi akaja kukuta nafasi yake tayari imechukuliwa na Ali Kamwe, yaani maana yake nafasi ya usemaji ipo na Ali Kamwe na hawezi kuwa yeye. Sasa kulingana na hivyo, na Haji Manara natamani kuendelea kuwa mkubwa zaidi, kuitumikia nafasi yake ya usemaji ili aendelee kupata jina na madili hivyo. Akikaa kimya madili hawezi kuwa mengi kwa upande wake. Sasa akaweza kufanya decision ya kusema ya kwamba basi yeye aweze kuchukua maamuzi ya kutoka kabisa ndani ya Young African na kurejea katika timu yake ya zamani, waajili wake wa zamani ambao walimwajiri kama msemaji Simba Sport Club. Na Simba Sport Club ni timu ambayo aina yana imeamua kumpokea kabisa Zahiri Shairi, wakiamini kama itakuwa ni moja ya kidonda kikubwa kwa upande wa Young African, na hiyo imetokea kweli. Steve Nyerere ameweza kutoa machozi makubwa sana kwa kulia na kuzungumza vitu vingi vya hisia kwamba kwa nini Haji Manara aondoke ndani ya Young African hasa kwa wakati huu wa dabi na vitu kama hivyo. Ameweza kuzungumza mengi sana. Mimi nilikuwa ni yule yule boy G Wenga ndani ya Storyline TV kwa ajili ya kukubarisha. We out here.